Ambayo inaleta vita ndani ya jamii, yaani kukua kutotii, watoto wasipokuwa watiifu.
Aaku mening'isho. Tenemening'isho nkera. Proverbs chapter 10
Ndung'eta
21.
21.
Proverbs 10:21.
Ndung'eta 10:21.
Kama umepata unaweza kutusomea. Enkutuk elito supat neitoti nkumok.
Midomo ya mwenye haki hulishwa wengi,
Kake ore irmoda nemut. Ore irmoda nemuti nemut emodai.
midomo ya mwenye haki hulishwa wengi.
Ore entoki nayieu nikining tenewueji naa nchere
Kile kitu nataka kusikia hapa ni
ore te pooki kata
kwa kila mara katika familia zetu,
tiatua irmareita lang' meisisi Enkai ang' oleng'.
amen,
Naa ore entoki nayieu ninye Enkai,
kenye
Enkai iltung'anak supati
Mungu anataka watu ambaye ni wema, ambao wanatumainika,
oisiligayu, iltung'anak oisilig Enkai.
watu ambao Mungu anaweza kuwategemea.
Lelo mareita ninche eyieu Olaitoriani,
Mungu anatafuta familia hizo
oisiligayu tiatua Enkai.
wanaotumainika ndani ya Mungu.
Nejo sii amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ore enkae toki nayau enyamali atua irmareita
Kitu kingine ambacho inaleta shida ndani ya familia,
naa entoki naji lust and incest. Chapter 13.
Samuel Dukuya maro 13.
Andika Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza, naweza kujisomea mpaka 21.
Samuel liare maro 13.
Hapa tunaona kijana wa Daudi
Nikidol olayioni le Daudi tene.
na kijana wa Daudi na msichana
Nikidol ninche wenkayioni.
Amnon na Tamari.
Amnon o Tamar.
Hiyo story labda umeipitia ukaisoma.
Elelek ake imayie ina atini.
Hawa ni watoto wa mzee mmoja.
Nkera ormoruo obo nena.
Ore kuna kera naa kejo Biblia nchere
Na watoto wao. Maandiko inasema huyu kijana ambaye anaitwa Amnon, kwa sababu hiyo ndio jina lake,
ore apa ele murrani oji Amnon, amu nejia eji, neng'uar oleng ayieu enkanashe enye.
alitamani sana dada yake,
Yaani neeku miura
yaani jamaa na usingizi,
nemuoyu.
akagonjeka.
Ore taa ena tito naa keng'ar menye.
Yaani ni watoto wa baba moja.
Ore ena tito naa ore olalashe lenye naa keji Absalom.
Ndugu yake anaitwa Absalom
Ore naa ele murrani oji Amnon nenyorru oleng ena tito neeku nemuoyu.
na huyu kijana anaitwa Amnon. Akatamani huyu dada yake mpaka akagonjeka,
Nejoki olchore lenye,
na ndugu yake akamwambia,
ainyoo piinyamalu?
kwa nini unatatizika?
Nejoki nelo olee eruat amuoyu pii
Na huyu mwanaume akagonjeka kabisa
tenkaraki nayieu enkanashe.
kwa sababu ya tamaa ya dada yake.
Nelotu menye adol.
Na baba yake akawaona.
Ore naa peelotu papai lenye adol ele lee,
Baba yake alipokuja kumuona huyu kijana wake mgonjwa, maandiko inasema,
nejo Biblia nchere, nejoki kayieu ore oltung'ani layaki endaa naa Tamari ake nayaki.
nataka mtu akuniletea chakula akuwe Tama.
Najo Tama,
Tama, anaitwa Tama.
najo Tama, ninye ake nayaki endaa.
Tama ndiye ataniletea chakula.
Nejo Tamari ake nayaki nanu endaa.
Tama ndiye ataniletea chakula.
Nejo Biblia ore nejo menye pee eyieri endaa neyaki Tamari ninye endaa.
Na baba yake akaagiza akasema apikiwe chakula na aletewe na Tama.
Ore ake peelotu ena tito ayaki ninye endaa memuoi duo ake olee amu memuoi ina moyian eyieu.
Huyu mwanaume alipoletewa chakula na Tama
Neibung enaduo tito abatat.
na akamnajisi yule dada yake.
Kuna jina la kitok e Yesu.
Tufanye hivyo kwa jina la Yesu.
Entito taa e papai lenye naa ormoruo enye.
Yaani dada yake wa baba moja akamnajisi.
Ntokitin nainyial irmareita.
Vitu ambavyo inaharibu familia.
Nebatat enaduo tito
Akamnajisi yule msichana.
naa keibung'a ninye ore peelotu ena tito,
Na alimshika tu alipokuja.
ore peelotu ena tito ayaki endaa nejoki iyie neng'amaa.
Na akamshika.
Nejoki miyau esulare nabaji atua Israel.
Akamwambia, na usilete dhiki kubwa na shida kubwa ndani ya Israeli.
Shomo tang'amai papa amu tening'amaa naa enaikash.
Aisho ake papa iyie.
Na afadhali ongea na babangu, sababu babangu anakuruhusu tu nioe.
Kake miyau ena taboi
Lakini usifanye hili
amu mayiolo olee.
kwa sababu sijui mwanaume.
Nemening naa neibung entito akwetiki.
Na hakusikia, akashika msichana najisi.
Paa kipotu oltung'ani ajoki ntau ena kitok taanaki boo.
Na akaita mtu akamwambia, rusha huyu mwanamke nje, sababu ashamalizana.
Amu idipa naa. Ore ake piasa ina
Hiyo hilo jambo lilipotendeka, akaenda mbele.
nelo dukuya. Kake etagore naa olalashe lenye lena tito oji Absalom.
Absalom alikuwa tayari ashakasirishwa pia.
Nelotu enyamali oladuo marei le Daudi
Familia ya Daudi ikatatizika
eimu kuna kera enyenak pokirare.
kupitia watoto wake hao wawili.
Meisisi Enkai ang oleng.
Amen.
Nejo Biblia nchere ore nabo olong nedumunye ake nabo olong elojo Absalom
Na maandiko ikasema, na Absalom siku moja akainuka
nelo aar Amnon metua.
akaenda kuua Amnon kabisa,
Tenkaraki nyoo? Enapa bae nataasa
kwa sababu ya jambo hilo ambaye Amnon alitenda ndani ya familia ya Daudi.
tiatua ormarei le Daudi. Lack of discipline.
Enemedianganyit,
Amu ore ina naa enkanyit nemetii.
kwa sababu hiyo ni familia ilikosa heshima.
Naa enemetii enkanyit atua ormarei amu ore ormarei naa lewa.
Boma ni wanaume, na kusipokuwa na heshima,
Orpayian ninye oyau enkanyit atua ormarei.
mzee ndiye analeta heshima kwenye boma lake.
Ninye oshuku nkera peetum inkera enkanyit.
Yeye ndiye atarejesha watoto wakae kwa ile laini ambayo.
Kake ore naa paa metii enkanyit,
Lakini mzee asipowatiisha watoto wake, maandiko yanasema,
nejo Biblia nchere niar Absalom Amnon metua.
na Absalom akaua Amnon kabisa, na akatoroka,
Neisik ninye alo. Nelo.
kabisa,
Tenkaraki nemetii enkanyit atua nkera tiatua ormarei.
kwa sababu hakuna heshima kwenye familia.
Nitu taa kitashe atiu nejia.
Na ilikuwa namna hiyo.
Amu ore piisik elojo ng'ae Amnon, Absalom idipa ataara olikae nelo abik tina kop.
Amnon, Absalom alipotoroka akaenda kukaa huko mbali,
Kake etabawua enkata naipoti meu.
lakini wakati imewadia ambaye atarudishwa.
Nejo Biblia tiatua First Samuel, kayieu niger First Samuel, I mean Second Samuel chapter 15.
Nataka usome katika kitabu ya Samueli wa pili mlango wa 15.
Kake ilo aisumaki kewon ino.
Utaenda kujisomea.
Ore elojo Absalom, ore peeshukunye Absalom te chapter 15,
Na Absalom aliporudi kwenye mlango wa 15,
olayioni ake sii le Daudi tenkaraki discipline.
kijana wa Daudi bado, kwa sababu ya kutokuwa na heshima.
Torrono enemeeta nkera discipline.
Watoto wasipokuwa na heshima ni mbaya, wanaleta shida kwenye familia
Neyau nkera ntaboi irmareita. Neyau naa entoki naji loikom.
na inaleta shida kwenye familia yote,
Amu ninye ening'u tenakata irmaasai tene.
kwa sababu Wamasai wanaelewa, inaleta watu wa familia moja wauane.
Neyau oloikom liatua ilo marei. Naa ina peejo Biblia, ore peeshukunye Absalom, nelotu naa taata sininye aaku keyieu nibelekeny papai serkali emenye.
Na ndio maandiko nasema, na Absalom aliporudi akakuja anataka kupindua serikali ya baba yake.
Just amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you. Kayieu nibelekeny serkali eng'ae?
Alikuwa anataka kufanya upinduzi ya serikali ya baba yake.
E papai lenye.
Ya baba yake.
Tiatua First Samuel chapter 15.
Katika Samueli wa kwanza 15.
Meisisi Enkai ang.
Amen.
Tenkaraki nemeeta enkanyit.
Kwa sababu ya kutokuwa na heshima.
Amu enetii enkanyit
Kwa sababu kukiwa na heshima kwenye familia, jambo kama hilo halingetokea.
naa natitu easa ina. Kayieu aisumaki kewon ina
Nataka uende ujisomee Samueli wa pili mstari wa mlango wa 15.
Tenemetii enkanyit.
Pasipokuwa na heshima.
Meing'urie yiok Enkai.
Amen.
Tenemeetae enkanyit. Tung'urai osera obo tinewueji.
Wacha tusome andiko moja hapo.
Jeremiah chapter 8
Yeremia mlango wa 8
verse 7.
mstari wa 7.
Unapata chapter 8 of Jeremiah. Teja tena kutoki.
Naam, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamriwa, na hua na mbayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao, bali watu wangu hawajui amri za Mungu za Bwana.
Kimasai. Ekeyiolo ninye entilabos teshumata nkatitin enye. Ore elukulu wemotoroki Enye naaponunye kake meyiolo iltung'anak lainei inkiteng'enat Olaitoriani. Meisisi Enkai ang' oleng.
Amen.
Keyiolo iltilakos
Ndege hujua
inkatitin neyiolo emotoroki neyiolo endurukulu onkailele.
ya kwamba inajua nyakati zake,
Ore enyamali natii ene nemeyiolo iltung'anak lainei inkiteng'enat ainei.
na shida iliyo hapa ni kwamba watu wangu hawajui nyakati zao.
Ninye ejito Jeremia nemeyiolo iltung'anak inkiteng'enat ainei.
Na Yeremia akasema, na watu hawajui mafundisho yangu.
Ore entoki sapuk oleng nagira aiminie